Hakuna mwanadamu yoyote katika dunia anaweza kumshauri Mwenyezi Mungu. Hakuna kiumbe chochote Mwenyezi Mungu amekiumba kinaweza kumshauri. Kiumbe ameumba hapa duniani ama huko mbinguni, hakuna kiumbe kinaweza kumshauri Mwenyezi Mungu. Sifa ni kwa Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu, Mungu anaweza kutushauri, anaweza kutupatia sheria, kwa kuwa yeye peke yake ndiye muumba wa mbingu na dunia, na sifa ni kwake. Hapa duniani ukitaka shauri la kudumu, shauri litakayo kusaidia, mtegemee Mwenyezi Mungu. Yeye peke yake ndiye anayepeana mashauri ya kudumu. Hapa duniani sisi kwa sisi wanadamu tunaweza kupatiana shauri la kufanya. Mtu anaweza kukushauri fanya hili, fanya lile. Kuna wengine watakwambia kweli na kuna wengine watakupoteza. Lakini shauri na kushauriwa na Mwenyezi Mungu ni la milele, kwa kuwa wakati tunamuomba yeye peke yake ndio shauri ulimwengu. Kwa hivyo ukiona unaona jua, jua iezi jileta peke yake. Kuna mahali Mwenyezi Mungu ameiweka, huwa anaitoa kila asubuhi na kuiambia fanya hivi, angazia ulimwengu. Ndio unaona tuko na nuru mchana. Ukiona jua, ukiona asubuhi, hiyo ni nuru tumepewa na Mwenyezi Mungu na tunamshukuru. Kwa hivyo tutegemee Mwenyezi Mungu kwa shauri lake, kwa sheria zake, na pia tumpende, kwa kuwa anasema tukimtafuta tutampata. Tumtafute huyu anayeshauri watu, yeye huwa shauriwi, anayepatia watu uzima wa milele. Afadhali kumtafuta yeye, sababu shauri lake liko na njia. Shauri la watu katika dunia, wale wanashauri watu kwa haki na kwa njia njema, sio wengi, ni wachache. Wengi wamekushauri wewe na ukaona ukushauriwa vizuri, mbali ulipotea. Na kama mtu alikupoteza njia, usikufe moyo, kwa kuwa kuna Mwenyezi Mungu mbinguni, kuna Yesu Kristu na kuna Roho wake anayetawala. Kwa hivyo tukimuomba Mwenyezi Mungu tutapata shauri njema. Hatutatembelea katika giza, kwa kuwa ni Mungu wa huruma. Na ndiyo Yesu akasema hawatatuacha kama yatima. Watatuma Roho Mtakatifu atuongoze, na tutaongozwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya haki na njia ya kubariki wengine na kuheshimu watu na kupenda watu. Tuombe Mwenyezi Mungu shughuli zetu za kila siku, tutembee na Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia, aweze kutushauri kulingana na mapenzi yake. Sisi wenyewe shauri zetu, wengi wao sisi hapa duniani tunasikiza vile wengine wanafanya na tunaiga wengine vile wanafanya. Lakini Mwenyezi Mungu akikushauri ni njia ya amani na ni njia ya upendo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hana chuki na mtu na hana ubaguzi. Na ukimtafuta tu utampata. Na ukimwambia akushauri, ukimuomba, hautapita ile njia aupendi.
Utapita ile njia unayopenda mpaka utasema nimemuona Mungu. Wengi katika dunia wamefaulishwa, wamefaulu katika maisha na wakamshukuru Mungu, wakasema kweli kuna Mungu mbinguni. Hata wewe unaona ni kama umepotea njia, omba tu Mwenyezi Mungu, ndio mshauri wa kweli, na ndio unasikia yeye ashauriwi. Na kama angekuwa anashauriwa na mwanadamu, sisi wote tungeangamia, sababu mwanadamu akifika mahali kuna mashauri mema, yeye mwenyewe hujitakia makuu mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu akikushika wewe na akushauri wewe na akupende wewe, hakuna kupotea njia. Kwa kuwa tunampenda yeye kwa kutuumba, tunamshukuru yeye sababu ya Yesu Kristu, tunamshukuru yeye hata kwa huruma zake na kwa rehema zake. Na chochote anafanya hapa katika duniani kinatupendeza, ni chema, kwa kuwa ametuweka hapa duniani tumwabudu na tumuombe yeye. Sifa ni kwa Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumuita yeye, kwa kuwa hakuna Mungu kama yeye. Yeye apewi masharti ama mawaidha na mtu. Yeye mwenyewe ndiyo anapeana mawaidha, anapeana sheria na anapeana masharti. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote amepanga. Hakuna wa kukuchunguza wewe, hakuna wa kukupanga wewe. Umejaa rehema nyingi sana, sifa ni zako wewe. Hakuna wa kukuchunguza wewe, hakuna wa kukupanga wewe. Umejaa rehema nyingi sana, sifa ni zako wewe. Amen, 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 amen.